Lakini jambo hili ambalo lilitokea hata sisi lilitushangaza. Bwana asifiwe. Lakini ilikuwa tu ni mpango wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka nilete pole zangu kwa niaba ya kanisa. Ninasema wazazi poleni, ndugu na dada poleni, jamii yote ambao wameweza kuondokewa na huyu mpendwa, tuwe pole sote. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni awafariji, ni kwa sababu yeye peke yake ndiye ako na uwezo wa kufariji. Bwana asifiwe. Leo tuko hapa, labda tutaondoka leo, wengine wataondoka kesho. Wale mtabaki, jamii ile ya karibu, Mungu azidi kuwapatia nguvu. Bwana asifiwe. Nataka kuwaambia ya kwamba hii ni safari. Bwana asifiwe. Na kila safari kuna mwanzo wa safari na mwisho wa safari. Bwana asifiwe. Nataka ugeukie mtu mwambie, sasa uko ndani ya gari ama ndege, uko kwa safari. Bwana asifiwe. Ulipozaliwa katika ulimwengu huu ulianza safari. Mtoto huyu alianza safari yake wakati alikuwa amezaliwa, na wakati aliondoka safari yake ilikuwa imefika. Yaani stage yake alifika na akashuka katika ile ndege ama katika ile gari. Bwana asifiwe. So mimi na wewe pia kuna wakati tutashuka. Nataka nikwambie ya kwamba tayarisha maisha yako, maana ukiwa katika safari kuna mambo lazima utayarishe. Kuna wamama, kuna wababa walikuwa wanatarajia kwamba leo watakuwa mahali hapa. Lazima ulijiandaa, lazima ulipanga kesho nitavaa nini, lazima ulipanga nitaenda kule na nini, sina tikiti ukatafuta. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kwamba jitayarishe, kifo kiko na kifo ni lazima. Bwana asifiwe sana. Tumeambiwa kwamba hatuwezi kumwona Mungu tukiwa katika huu mwili. Huu mwili ni mavumbi na ni lazima ukarudi katika mavumbi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo utakapoondoka katika ulimwengu huu utakuwa unaenda wapi? Maana safari unapojiandaa leo ndio itaweza kukupeleka kule mahali unataka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tuko katika safarini wapendwa, tuko katika safari. Kila mmoja ajue kwamba atakufa, lakini unapokufa ndani ya Kristo wewe haujapotea. Bwana asifiwe sana. Sisi hata kama tunalia kama kanisa hatutamuona tena kweli, lakini tunapodumu ndani ya Kristo tutamuona kule paradiso. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapokufa kama haujaokoka hauna uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Hivyo nasema poleni sana, poleni nyote, tuwe pole sana kwa ajili ya msiba huu, na Mungu awabariki sana.